Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, Sheikh Shara rahmatullah alayhi anatuambia umuhimu wa sala zetu hizi tunazosali. Anasema Sheikh Shara Allah yarhamu, salatuka al'an tuniru qabraka ghadan, Allahumma thabbitna ala salah. Anasema Sheikh Shara Allah yarhamu, salatuna al'an tuniru qabraka ghadan, Allahumma thabbitna ala salah. Anasema sala yako leo ndiyo itakunawirisha na kutia nuru kaburi lako kesho. Sala yako leo ndiyo itasababisha kaburi lako kuwa na nuru kesho. Ewe Mola, Allahumma thabbitna ala salah, tupe tathbit katika sala zetu, zijalie sala zetu madhubuti zenye kutakabaliwa kwako. Allahumma thabbitna, tuthibitishe katika kuweza kutekeleza sala zetu kwa wakati na kwa ukamilifu na bila kuacha sala yoyote, hata kwa dharura yoyote ile ambayo isiyokubalika, kwa sababu sala haina dharura. Hata ukiwa taabani vipi unaambiwa usali. Kwa hivyo ukitaka kaburi lako liwe na nuru kesho, jalia sala zako zenye kutekeleza shuruti zake na adabu zake. Mara nyingi tunapokuwa tunaelezewa mambo yanayomsubiri maiti kaburini, mtu anakuwa hapendi kusikiliza kwa vitisho vilivyoko, kwa hofu inayomwingia katika kueleza mambo yanavyotokezea huku chini. Lakini inavyopasa kwamba kila mtu ajue kwamba huko unakokwenda, ambayo ni njia ambayo kila mtu atakayepita, ni glasi ya maji kila mtu atakayeyanywa, atakayekunywa. Kwa hivyo tutizame njia gani za kujiepusha na kukimbia adhabu ambayo miili yetu haina uwezo wa kustahimili, wala ngozi yetu haziwezi kustahimili, wala mafupa yetu hayawezi kustahimili, wala kuweza kutahammal. Naudhu billahi min kulli makruh. Kaburi kila siku inatuambia ana baitul ghurba, mimi ni nyumba ngeni, si nyumba uliozoea. Inatuambia kaburi ana baitul wahsha, mimi ni nyumba ya vitisho, si maskhara. Ana baitul dud, mimi nyumba nimejaa wadudu ndani. Kwa hivyo mtu anajua kwamba anakwenda kukumbana na maisha, nyumba tofauti kabisa, hali ngumu sana, pahala pa kufikia palipokuwa na dhiki na venye vitisho. Na kwa hivyo lazima mtu atafute njia ya kuepukana haya. Mtu awe makini katika maisha yake, katika utekelezaji yale yanayobidi kutekelezwa katika sala na kila wajibati za taa kwa Mwenyezi Mungu, hata asishtushwe na hali atakayoona siku atakayoingia kaburini. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo yaliyokuwepo katika ahwali za kaburini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita pahala, wakaambiwa jamaa wanachimbua kaburi wamzike mwenzao. Akaniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye kaburi akalia sana. Alafu baadaye, baada ya kulia huku mpaka machozi yalifanya mchanga ule umejaa, umefanya unyevu. Kisha anasema sahaba huyo akatukabili Mtume sasa akasema, ay ikhwani limithli al-yawm a'iddu, enyi ndugu zangu, kwa mfano wa siku hii anapotiwa mwenzenu huyu kaburini, jitayarisheni. Na haya maneno ni nasaha ilikuwa nzito sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesimulia Al-Qutb Rawandi kwamba Isa amemwita mamake Maryam alayhi salam baada ya kuzikwa, akasema Isa, Ya umma, hal turidina an tarji'i ila dunya, ewe mama, unataka kurudi duniani? Qalat, akajibu naam, liusallia lillah fi lailatin shadidati albard, naam, nipate kusali kwa ajili ya Allah katika siku ilikuwa baridi sana. Wa asumu yawman shadidi alhar, na nifunge siku moja iliyokuwa na joto sana. Ya bunayya, fa inna tariq mukhawaf, hakika njia inatisha.